Bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Benson Mwakilembe. Wanakuita wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Sio wananiita, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu.
Sio kama wanakuita wewe ni mwalimu wa neno la Mungu haswa.
Wewe achilia mbali wale watu ambao wanadharau dharau.
Lakini kuna ambao wanasema wewe huyo mwalimu gani wa neno la Mungu anasupport Hamas kwanza, au huyo ni mwalimu wa shetani. Umesikia hiyo kauli lakini?
Nimeona pale watu wakiwa wananiambia hivyo. Wewe ni mwalimu wa shetani kwa sababu unawasupport Hamas. Sijui ni lini mimi nimewahi mimi hata namba ya M-Pesa ya Hamas sina.
Sasa kwa nini wamesema unasupport Hamas?
Ni vile ninavyoongea kuwa Wayahudi wanapigwa pale.
Sasa mwalimu wa neno la Mungu, inakuwaje wewe unakuwa upande wa unasema Wayahudi wanapigwa?
Sasa kwa wakipigwa nisemeje? Niseme wanaombewa?
Wayahudi akipigwa sema Wayahudi wanapigana.
Na Hamas wanafanya nini?
Hamas wanajitahidi. Sema Hamas wanajitahidi lakini Wayahudi wanapigana.
Basi Hamas wanajitahidi, Wayahudi wanapigana, ila Hamas wanajitahidi kuua Wayahudi.
Kwani una taarifa wameua wangapi? Mimi
ndo swali ambalo nataka nikuulize hapa.
Maana ndugu yangu Mwakilembe lazima uwe na taarifa kwamba je, Hamas wamekufa wangapi? Wayahudi wamekufa wangapi? Taarifa tulizonazo mpaka sasa ni zile zile, hazijaongezeka bado, kwamba Oktoba tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 Hamas wafanya tukio kubwa sana la kushangaza. Yaani walishangaza dunia, wakasababisha vifo vya Wayahudi 1400. Kwa sababu mwanzo kabisa Mwakilembe tulikuwa tunasema wazi kwamba Myahudi huwa hafi. Na kama wanakufa basi ni kidogo sana. Na wakifa Wayahudi wakiuawa tu kwa vyovyote vile kisasi chao ni kikubwa sana ndugu yangu Mwakilembe. Kwa taarifa tunazo ni kwamba wamekufa Wayahudi 1400 na wengine 300 ambao ni majeruhi, na wengine 240 walikuwa mateka, sasa wameachiwa huru, wamebaki 100 na ambao wameachiwa ambao bado ni mateka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wa Hamas kama Hamas, taarifa kamili ndio hatujui wamekufa Hamas wangapi. Ila taarifa zilizopo mpaka sasa zinasema wamekufa Hamas 5000. Taarifa nazo hizo.
Hamas ya Wayahudi 5000 ni namba ya Wayahudi.
Hivi nilikuwa nazungumzia nini?
Ushaanza kuzeeka au ni vipi?
Ndio wanasema wanasupport sana Hamas. Nimesema hivi kwamba mpaka sasa taarifa tulizonazo mpaka sasa wamekufa Hamas 5000 mpaka sasa. Hamas 5000.
Najua namba ni kubwa, kumbe mimi nilichanganya na Wapalestina. Kumbe ni Hamas.
Tunazungumzia Hamas, wanaharakati, wakombozi, wazee wa Gaza. Wao ni wazee wa Gaza ambao wanaamini ya kwamba wanapopigania ardhi yao wakifa moja kwa moja peponi. Taarifa hizo nazo?
Taarifa za peponi au taarifa Sasa taarifa za peponi mimi ninazo, mimi ndo nawapokea peponi.
gani? Kwa nini nimekuuliza nini Mwakilembe? Kulingana na imani yao, kulingana na Qur'ani wanavyosema wenyewe, au na mafundisho ya Mtume Muhammad kwamba Muislamu anapopigania haki akifa yeye ni moja kwa moja peponi. Watu mashahidi, wale ni mashahidi. Yaani shahidi, ndio maana kuna mtu mmoja anasema kwamba Hamas hawahitaji kuwa na jeshi kubwa, kuwa na madege makubwa, kuwa na mabomu makubwa. Wale wanapigania dini, wanapigania dini yao, wanapigania haki. Kwa wakifa Hamas wanaamini ya kwamba wao ni moja kwa moja peponi.
Sawa.
Kuna movie moja umeangalia inaitwa The Mask, The Mask inaitwa.
The Mask.
Fury Road inaitwa Fury Road. Mimi kuangalia Wasema I die, I live, I die.
Fury Road. Ndio. Max. Mad Max.
Kumbe una kumbukumbu, kumbe una kumbukumbu. Kumbe una akili. Wanasema I die, I live, I die again. Si ndio Mwakilembe? I die, I live, I die again. Ndivyo watu walivyotengenezwa hivyo. Kwa hiyo hata Hamas wanaamini ya kwamba wao kama wao watakapokufa moja kwa moja peponi, na kule peponi wanaona kupata nini? Wale wanawake wangapi wale?
70.
70. Na anapewa nguvu za kutumia wanawake wangapi?
70.
70. Nguvu za sio 70 bwana.
Wangapi sasa?
Mwakilembe. Kwa hiyo Mwakilembe mpaka sasa ninavyokuambia ni hivi kwamba Hamas wamekufa 5000 mpaka sasa. Wapalestina wamekufa 15,000. 16,000.
16 mpaka sasa.
16,000 mpaka sasa.
Hiyo 16,000 ni plus na Hamas ndani au Hamas ni tofauti?
Nimesema Hamas wamekufa 15,000.
5,000.
5,000. Wapalestina wamekufa 15,000.
Okay.
Umeelewa? Kwa ukijumlisha ni 20,000 mpaka sasa.
Mbona namba?
Alafu zaidi ya watu 200,000 mpaka 500,000 wamesukumiwa kusini mwa Gaza. Kusini mwa Gaza pia kuna mashambulizi kwa sababu Myahudi sasa hivi, maana mwanzoni alikuwa anashambulia kaskazini mwa Gaza. Sasa hivi na pia kaskazini na pia na kusini, ndugu yangu Mwakilembe.
Okay.
Taifa la Mungu lile.
Na hapa juzi ilionekana hawa Palestina au Hamas walikuwa wako tayari kwa ajili ya mpango wa amani Kuwa mashambulizi yaweze kusitishwa, yani rocket pia wao Hamas hawatazirusha upande wa Israeli.
Nani alikuwa tayari?
Hamas.
Nani amekwambia?
Ndo nakuuliza.
Tayari kufanyaje?
Kuwa mpango wa amani uwepo pale.
Walikupigia simu?
Au Hamas? Mimi hawakunipigia.
Umejuaje kama walikuwa tayari?
Ni taarifa nilizipata.
Kwa nani?
Huko kwenye vyombo vya habari.
Vipi sasa?
Hivyo vya huko huko Ulaya huko.
Ulaya. Kumbe ni vyombo vya habari vya Ulaya. Ndio amekwambia hivyo? Ndio amekudanganya kiasi hicho?
Ndio, kwao nimedanganywa.
Na wewe ukakubali kwamba kweli Hamas wako tayari?
Na nimedanganywa kwa hiyo.
Umesema Hamas wasema ulisema Hamas wako tayari kufanyaje?
Wako tayari kwa mpango wa amani.
Nani?
Hawa Hamas.
Amani ipi Mwakilembe? Amani ipi? Yani amani kwamba
kusiwe na vita visiendelee.
Hamas yao.
Hamas.
Hizi taarifa Mwakilembe ni ngeni, sijawahi kuzisikia
mimi. Basi wewe inawezekana kwako ni ngeni, lakini kwamba kulikuwa na mpango huo ambao Hamas wao walikuwa wamekubaliana hivyo na mpango huo kuwa basi vita visiendelee, lakini kwa masharti kuwa Israeli aondoe vikosi vyake na wala asikanyage hapa. Ile Israeli aligoma.
Huo mpango Mwakilembe mimi siujui Mwakilembe.
Okay.
Palestina ama Hamas kulingana na historia hawajawahi kuwa tayari kwa amani hata siku moja.
Okay.
Hawajawahi kuwa tayari. Hawajawahi. Mwaka 1948 kipindi taifa la Israel linaanzishwa, kama unakumbuka vizuri, moja ya makubaliano, maazimio kati ya Palestina, kipindi cha hamna Hamas haipo. Palestina na Israel, moja ya makubaliano ni two state solution. Kwamba Myahudi anayo haki ya kuishi pale. Labda Mpalestina ana haki ya kuishi pale. Lakini pia wenzetu wa Palestina na Waarabu wakasema hivi, Wayahudi ni wahamiaji, Wayahudi ni maharamia, hawafai kuwa hapa, wanapaswa, sio wanapaswa kuondoka, wanapaswa kuuliwa wote.
Palestina hao?
Kwa nini nazungumzia nani?
Sio Ukraine, Palestina.
Kwa nini nazungumzia nani? Nimesema hivi, Mpalestina na Waarabu kulingana na historia hawajawahi kukubali hata siku moja uwepo wa Wayahudi au Waisraeli pale, hawajawahi kukubali. Na mpaka kesho msimamo wa Palestina ama msimamo wa Hamasi au msimamo wa Fatah au msimamo wa Palestinian Islamic Jihad, msimamo wa makundi yote Mashariki ya Kati, hawatambui uwepo wa Waisraeli pale. Pale Wayahudi sio kwao, wale ni wageni wamekuja pale. Kwa hiyo hawajawahi kukubali siku moja. Kwa ukiniambia Hamas wanataka amani, ai taarifa Mwakilembe umezitoa wapi bwana?
Okay, swali hapo hapo. Na mpango huu wa juzi hapa kusitisha mapigano kwa siku 4, Hamas walikubali au walikataa?
Walikubali kivipi?
Kuwa kusiwe na mapigano siku 4 ili kuruhusu.
Unachanganya Mwakilembe mada. Mpango wa kusitisha mapigano haukuwa ni mpango wa Hamas. Ulikuwa ni mpango wa Umoja wa Kimataifa na mashirika ya haki za binadamu kwa kumtumia Katari aweze kuzungumza na Hamas ili Hamas wakubali kuwaachilia baadhi ya mateka wa Kiyahudi, ndio maana vita vikasimama. Lakini pia vile vile mpango wa kusimamisha vita ulikuwa ni ili Umoja wa Mataifa uweze kupeleka misaada pale Gaza.
Misaada ya kibinadamu.
Sio amani, hamna amani pale. Amani ya nini pale?
Okay.
Amani kama mbinguni, sisi huku ndo tuna amani kama mbinguni. Lakini pale hamna amani pale.
Pale hamna amani.
Au kuna amani?
Amani hamna. Haya, mkononi una kitabu. Kitabu kinaelezea nini hiki labda? Na mimi ninacho hapa kimoja wapo. Sijajua sasa kimeandikwa mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu.
Kitabu hiki ni mfumo wa Kibabiloni. Maana tukiangalia Mashariki ya Kati pale kinachoendelea ni mifumo ya Kibabiloni.
Okay.
Unaifahamu Babiloni vizuri, Mesopotamia umeisoma vizuri sana.
Ndio.
Ni mji ulikuwa ni mji wa kishetani. Ni mji wa starehe za aina yote. Mambo yote unayoona sasa hivi Mwakilembe, yote mauchafu uchafu yote unaona sasa hivi yote yale tangu zamani. Ni kujuja kukwambia hivi, mfalme Suleiman anasemaje kwamba hakuna jipya chini Ni ubatili mtupu.
ya jua.
Na Wayahudi wa leo, Wayahudi hawa wa leo ambao ni Wayahudi wa michongo michongo, maana kumbuka Mwakilembe hawa sio Wayahudi kamili. Hawa ni mix mix, yani hawa asili yao ni Ulaya Mashariki, Poland huko, Georgia huko, Ujerumani, lakini pia Jordan wende, Lebanon, yani ni mchanganyiko. Wayahudi wa leo sio wale wa zamani. Lakini mimi nawazungumzia wale Wayahudi wa zamani wa kipindi kile. Waliathiriwa pakubwa na baadhi ya mifumo ya kishetani, mifumo ya kinyonyaji, mifumo ya hovyo kutoka wapi?
Babylon.
Kutoka Babylon. Si umeelewa?
Au Babeli.
Nimezungumza Babiloni. Babeli.
Babeli.
Kiswahili Babeli. Aha. Lakini pia maana Babiloni ni wachanganye, yani wavuruge, yani wakoroge, wasielewane.
Ndio maana
Ndio maana na Babeli sijafahamu vizuri. Kwa hiyo hiki kitabu kinazungumzia historia pana kwamba katika hii dunia hakuna siri kubwa. Siri kubwa ni kwamba hakuna siri kubwa tena. Kimezungumzia historia ya mtu mweusi, ukombozi wa kifikra, kimezungumzia mifumo mbalimbali, mifumo ambayo imesababisha dunia mpaka sasa hivi inateseka. Kwa kimeshiba na kimesheheni kila aina ya taarifa kufahamu kiundani zaidi kinachoendelea Mashariki ya Kati Mwakilembe. Kwa hiyo mwenye ambaye yuko tayari kupata kitabu hiki basi apige 0762 15 50 25. 0762 15 50 25 apate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga au maisha ya michongo michongo. Maarifa ama taarifa hazina umri, hazina dini wala cheo. Mtu yoyote yuko tayari kujifunza ili ajikomboe kifikra, kuepuka kutumika.
Yeah. Na ni Sawa, ni shilingi ngapi?
kuepuka pia kutumikishwa. Kwa naye tuangalia hapa ni shilingi 32,000.
32.
Kwa naye tuangalia. Lakini bei ya kitabu sio hiyo.
Okay. Sawa. Bei ya kitabu ni shilingi ngapi?
37,000.
37. Lakini kwa anayetuangalia
hapa ni shilingi 32,000.
Okay. Kwa atakayechukua namba zetu hapa ni 32.
32,000 anakipata mkononi. Popote pale alipo nchini.
Okay.
Mpaka Nyandaimba huko.
Sawa sawa. Basi ninakushukuru bwana.
Asante ndugu yangu Mwakilembe.
Asante sana.
Haya.